Tunasema hivi, ukiona kobe kapanda juu ujue kapandishwa, usijishughulishe kumshusha. Wanasema siku hizi na mipasho, sina mipasho wala siuzi microwave. Niko Kariakoo ndogo Keko. Unataka kufahamu kwa nini panaitwa Kariakoo ndogo? Nitazungumza na wazawa huku wataelezea. Vile vile tuko kwenye kipindi cha majonzi, tumempoteza rais mstaafu, Rais Benjamin William Mkapa. Wazawa huku Kariakoo ndogo wataelezea jinsi wanavyomkumbuka na watakavyomwenzi. Naitwa Kamshange, mama wa Mgundini. Karibu sana Keko Kariakoo ndogo. Nimekutana na mmoja wa mwenyeji wangu huku Kariakoo ndogo. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Mzuka.
Ni poa mzuka. Full mzuka.
Kwa nini huku kunaitwa Kariakoo ndogo?
Huku kuitwa Kariakoo ndogo, yani kama kumefananishwa na Kariakoo kulingana na movement za watu hapo awali. Lakini hapa mwanzo huku kote kunaitwa Magurumbasi.
We.
Yes. Kabla sasa kujaanza katika mifumo ya mitaa, ya majina ya mitaa, yani mitaa hii ilikuja kulingana na vitu vilivyokuwepo katika mahusika.
Kweli kabisa.
Kwa mfano kama kwingine huko kunaitwa Machachuni, baadaye kukawa Mbao, kukaitwa Ninga. Na hapa kuliitwa Kariakoo ndogo ni kwa sababu yani vitu vyote, mahitaji yote ya Keko yalikuwa yanapatikana pale center Kariakoo ndogo. Sasa zile movement za hapa na pale na pale ndo inaitwa Kariakoo ndogo. Wengi wao tunawakaribisha wageni, wengi wao wanalala nje. Baadhi ya watu yani wako nje kabisa.
Hawana nyumba, hawana makazi, hawana vitanda.
Wengine hawana nyumba, wengine pa kulala, lakini ndo kwa sababu huku jinsi kulivyo watu bado wanalala nje mpaka leo, wengi tu. Kuna watu wanajikuta huku wanafuata pombe kwa sababu pombe za huku ni kali sana, wenyewe wanadai pombe za huku OG.
We.
Kwa sasa mtu ukishatoka huko from nowhere ukija hapo ukipiga mtungi inakubidi ulale na watu. Sisi huku ni wakarimu tu.
Stori nyingi sana zinasemekana kwamba Keko, vijana wa Keko hasa wanaume, ikifika mida kama saa 6 usiku, saa 4 usikatishe kwenye chochoro. Wauni wanaweza kukuvamia. Ni kweli?
Ya, kuhusu masuala kukabana hayo yapo mpaka kesho.
Mpaka leo?
Sio tu usiku, hata saa 4 asubuhi.
We.
Kukabwa kawaida.
Tuko kwenye msiba wa rais mstaafu wa awamu ya tatu, Rais Benjamin William Mkapa. Wewe unamkumbuka kwa lipi Rais Benjamin William Mkapa?
Mkapa namkumbuka kwa sababu kipindi anachoingia yeye katika mifumo ya ubinafsishaji, alikuwa papendagi shoti yule mzee. Alikuwa papendi hasara. Kiwanda kikizingua anaingia ubia. Na namkumbuka hata ule uwanja kwa sababu mimi napenda michezo. Hata ule uwanja ni yeye. Japokuwa Kikwete alikuja kumalizia. Kwa Mkapa mimi namkumbuka sana.
Wakati Mkapa yuko madarakani ulikuwa na umri gani?
Yaani miaka 10 na ngapi iliyopita nilikuwa na miaka kama 30 na.
Sawa, unamkumbuka Mkapa kwa lipi? Na utamwenzi kwa vipi?
Yaani namkumbuka Mkapa kwa jinsi alivyokuwa yeye madarakani na jinsi tulivyokuwa tunanunua vyakula tofauti na sasa hivi yani.
Mlikuwa mnanunua vyakula kivipi?
Kwa mfano kama unga, kabla Mkapa hajatoka madarakani, unga tulikuwa tunanunua kilo 350, 300 kabla hajatoka madarakani. Lakini alivyotoka yeye sasa madarakani ndo mfumuko wa bei ukaongezeka.
Sawa, unaweza kuniambia kitu gani kinakukera huku kwa upande wa wanawake wenzako au wafanyabiashara wenzako?
Zamani ilikopo wanatusumbua mgambo na sita wanatusumbua sumbua sana, lakini sasa hivi tuko huru.
Kitu gani ambacho hutoka ukisahau toka umeanza biashara yako huku Kariakoo ndogo mpaka siku hii ya leo?
Niliwahi kukamatwa na site wakati site bado anatembea. Tuliwahi kukamatwa hapa tukapelekwa Chang'ombe, lakini bahati nzuri yule mama nilomkuta kule, hakimu ule akasema hawa wameletwa kwa sababu gani? Akasema hawa wameletwa kwa sababu wameuza biashara, akasema waacheni. Tukarudi.
Biashara gani?
Mimi nilikuwa nauza hii samaki.
Ina maana samaki tu ndio wamekamatwa huku na ugomvi utokea?
Samaki tu walikuwa wanasema wanakataza biashara za huku Swahilini walikopo hawauzi. Yaani wakikukuta hapa wanakumwagia au wanakukamata na vitu vyako. Ukikimbia ukiacha biashara wanamwaga. Wakikukamata na wewe mwenyewe wanachukua masufuria na wewe mwenyewe wanakupeleka site.
Sasa hawataki muuze Uswahilini, wanataka samaki ubebe nao uende nao Masaki au ukauze wapi?
Hata sijui sasa lengo lao lilikuwa nini.
Mkapa akatujengea daraja, tunamshukuru sana Mkapa kututengezea daraja Rufiji. Tunapita, tulikuwa tunalala watu wabeba mimba hapa Rufiji, daraja halijatengenezwa. Unaenda kwenu Lindi na mimba umetoka na Rufiji.
Kwani mlikuwa mnakaa siku ngapi kabla ya kuvuka daraja?
Siku 3, siku 4 unalala pale pale. Mpaka Hela yenyewe inakuishia pale pale ya kula ngwengwele. Una hela tena katokea shefa na hela yake utamkataa.
Ama kwa hakika Rais mstaafu Mkapa alikuwa mpambanaji, kwa sababu tumezungumza na ndugu zetu wanatuambia wao kipindi cha nyuma walikuwa wanakaa sana huku ng'ambo siku 3 siku 4 kabla ya kuvuka kwenda Lindi. Baada ya daraja la Mkapa kujengwa sasa hivi wanasereleka tu. Mama kaniambia kuna baadhi ya watu wamepatia mimba huku ng'ambo, maana kuna mtu unakaa siku 3 mpaka hela inakuishia, inabidi upate mshefa apate kukupa 200 na ile 200 itabidi uilipe. Mama Njeche, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, nilikuwa nataka kukuuliza mama yangu. Huku panaitwa Kariakoo ndogo. Nimeambiwa wewe ndo mzao wa huku. Since day one wazungu wanasema. Je, Kariakoo ndogo ya huku ni nini? Kwa nini panaitwa Kariakoo ndogo?
Yaani Kariakoo ndogo ni msongamano wa watu, lakini hapa nilipo mtaa wangu unaitwa Kijiwe Pesa, ni Kariakoo ndogo. Kama kuna shughuli ya harusi, kufagia uwanja, send off, kitchen party, tembeza sare yako. Wanajizili yani hata chips hawanunui. Lakini ukiwaambia madela, yani saa hiyo hiyo hata madela 10, yani kwa siku moja yani wananunua. Ndio maana ukaitwa mtaa Kijiwe Pesa. Ina maana hawana ziki na hawana shida ndogo ndogo. Kweli wanajiweza na wanajiamini kama mi mama yao.
Na kuona mama rangi ya mtume, mashallah, mashallah. Nasikia kesho hapa kuna tunafagia uwanja hapa.
Fagia uwanja ipo. Ina maana kuna mwanangu mmoja wa hiari anaitwa Zalia. Ikiwa kwamba mimi ni mama yake wa hiari, kesho kuna fagia uwanja, kesho kuna mdundiko. Jumamosi. Jumapili ndio ndoa. Ina maana kwamba ni mpishi mimi mwenyewe mama yake, mpambaji mwenyewe, MC ni mama yake. Kwa kweli najiamini na kwa kweli najiweza.
Mambo shoga mzima eh?
Poa mzima.
Nimekutana na Sister Dua Kariakoo ndogo. Niambie shoga yangu, dada wa huku wako vipi, wasichana wa huku eh? Marika yetu.
Malika yetu kama unavyojua ujana na umri. Kuna mambo yanaruhusu ujana na kuna mambo yanaruhusu utu uzima. Ukiamua kuwa mtu mzima fanya mambo yanayokuhusu, na ukiamua kuwa kijana fanya mambo yanayoendana na umri wako.
Mpo watu wazima mnapenda kufuatilia maisha ya watu, mtoto kashaambia hivyo. Kisha kwa mtu mzima fuatilia maisha yako. Sijui anampiga kijembe nani? Ah, kasi tunapiga story tu. Niambie, huku Kariakoo ndogo kuna sifa gani hasa kwa upande wetu sisi wasichana?
Unajua la Uswahilini, Uswahili una mambo yake. Kuna maisha ya uzunguni na kuna maisha ya Uswahilini. Kariakoo ndogo ni Uswahilini in short. Na kunaeleweka na kila mmoja wetu anajua Uswahili ukoje. La Uswahili kati umekaa mtu hapo amepita amepigana, huyu katoa tusi lake, basi ndio hivyo tuna enjoy, ndio kwetu tena tutafanyaje?
Vipi huku vile vikundi vyetu mtu akipita tu tunaanza kummaliza, tunaanza kumsimanga.
Haya mambo hayakosekani Uswahilini. Ndio mambo yanayofanya mtaa unanoga. Ukipita usemwe pona yako mpaka apite mwenzio. Kwa kama hiyo siku ulipita wewe peke yako ndo basi imekula kwako. Utasemwa wewe kutwa nzima. Mimi kwanza naitwa Tinashi. Nadhani hata wanaoniangalia wanajua Tinashi Stance ndo mie.
Jina la kizungu hilo.
Uswahili kidogo, uzungu kidogo, mambo yanaendelea.
Nashi Kamshange. Isha kutokea labda mtu akakufesa akakwambia una uzungu gani wewe, au mtu akakufesa akakwambia unajishaua, si unajua wasichana wa huku fusda nini hila, umependeza kidogo, rangi yako nzuri nzuri, rangi ya mtume, hajawahi kukumind?
Unajua nini? Unaambiwa ukiona mtu anakusema usikasirike, ila jivunie wewe umekuwa bosi wao kwa sababu umewapa kazi ya kufanya. Mpaka wanaacha kazi zao na kusema wewe, yani kwamba kuna kitu ushawazidi. Mambo hayo yapo, unaweza kawa haupo kwenye grupu la wale watu mpaka wajiuze kula au mpaka wafanye kitu fulani, wakakuona unajishaua kwa sababu uendani na wao. Si unaelewa? Kwa hizo changamoto zipo, afu changamoto tunazifanya kuwa fursa, afu tunaenda nazo.
Basi ndugu zanguni, kama ulivyosikia wenyewe wazao wa Kariakoo ndogo wamekuelezea sababu ya huku kuitwa Kariakoo ndogo, vile vile na maisha ya huku kwa ujumla, bila kusahau kwamba tuko kwenye majonzi ya kumpoteza rais mstaafu wa awamu ya 3 Benjamin William Mkapa. Ndugu zetu wa Kariakoo ndogo wameelezea jinsi walivyoguswa, vile vile watamuenzi vipi na kumkumbuka. Mimi naitwa Kamshange, usisahau kusubscribe YouTube channel ya CloudsMedia ili kupata yanayojiri Mgundini kwa haraka zaidi. Huku ndo Uswahilini. Wenyewe wanakuambia usijitie hila ya nyoka kumgonga mtu afu akifa umli. Hiyo ni hila na ufisadi. Hatuna mambo hayo. Kesho tunaserebuka kwa Mama Njechele.